Thank you, engineer. Watu wa Bahati, murega murega rĩngĩ. Mimi nashukuru kwa sababu ya siku ya leo, na kwanza tuseme ni shukrani kwa Mola kwa kutupa uhai. Kunao ambao walitaka kuona siku ya leo lakini hawakuiona, na tunashukuru kwa hayo. Tumekuwa tukisema ndamwĩrire o hĩndĩ ĩrĩa mwanjagũraga that kazi yangu ni ya kusema na kutenda, na hiyo ndio maana imenileta hapa leo. Hii barabara inanikumbusha maneno mingi sana. Baba witũ rĩ, Njenga nĩokire nĩamenyire baba wao nĩokire. Andũ a soda matirĩ kuo mahe Njenga. Nakumbuka baba yangu alikuwa tunafika hapa ananiambia shuka tuweze kuweka mawe katikati aweze kupita. Nikiangalia siku ya leo nina furaha sana kwa sababu Ngai no ũkinyanagiria maũndũ. Ati mimi ndio nilikuwa naokota mawe tutengeneze barabara, mimi ndio nimekuja kuleta lami. So ninashukuru Mungu na ninasema yale yote tujue, hata sisi yale yote ambayo tukichaguliwa kama viongozi ambao tunasema wacha tufanye. Mara mingi najua hapa wengi wanauliza wewe mheshimiwa athire kũ? Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda ngĩũrũra. Bata wakwa nĩ ndehe maendeleo. Nimeleta hii, nitaenda nipeleke saa hizi tuta launch Maili 6 na tutafanya Lanet. Si hiyo ni afadhali kuliko njoke njikarage gũkũ na hatirĩ kĩndũ ndĩramũhe. Alafu inyuĩ no inyuĩ 2027 mtanichuja nje mseme alikuwa anashinda tu huku, hakuna kitu alikuwa anafanya. Si ndio? Si ni sisi tu 2027. Lakini mimi nashukuru kwa sababu you had the faith in me. Mimi hii barabara engineer, vile tumeongea tutakuwa tukiendelea. Mimi pale Nairobi, hii maneno ya kutafuta sijashindwa. Hii kazi ninajua ya kutafuta. So saa zile mnaniona siko hapa, tafadhali msiongoje nikae hapa alafu mimi nisilete chochote. Kutoka hapa nimemalizana na hii maneno ya kuleta barabara. Sasa nitakuwa nikiongeza tu, ongeza tu. Si tume launch the main points. Tukishamaliza hivyo tuende kwa mashule. Mashule si ni sisi tuko nayo? Si tuko na pesa NCD, NGCDF. Na niliwaambia pesa yenu siwezi kula. Na nimuonete. Pesa yenyu nimewapatia na basari ile ambayo tunapatiwa. Ile percentage tunapatiwa nimewapea. Ule mwenye hakuwa na imani ama mwenye alikosa ni kwa sababu yeye hakuwa na imani akadecide aende register pali pengi. Na unajua mwaka ya kwanza wengi hawakuwa naamini vile nilisema nitafanya. Najua this time round Constance, mjitayarishe juu sasa watu wameamini. Na lazima tutasomesha watoto wetu. Hiyo shule hapa hapa Bahati, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza agree. Hata business community mko hapa, watu wa Nduthi mko hapa, watu wa Bibilioni mko hapa, mnajua shule ni gani ambayo iko na watoto wengi. Ithe ti St. Lwanga mutikireke twake cukuru njega ya ghorofa, alafu hao watoto wote waweze kwenda hapo, because tukienda tuanze hapa pale pale, hamutaona kama kuna kitu nilifanya. So nimeambia hii kamati ninataka ghorofa 4 hapo St. Lwanga, hakuna kitu ingine ninataka. Na hapa ambapo tulilaunch hii housing, hii nyumba tuiconvert to shule so that watoto wetu pia waweze kusoma. Kama tutaconvert kwa college, si ni afadhali? Si watoto wetu wataweza kusoma? Hiyo maneno ingine nimesikia ni ya stima. Sasa kitu nitashughulika nao sana ni stima na soko. Moja tekerie, kwa sababu hawa mama na nyinyi wazee, kama hamuna pahali pa kuuzia, then hatuna pesa, si ni kweli? Kwa hivyo mwache tushughulike na stima na tushughulikie maneno ya soko. Hata tukiendelea kushughulikia hiyo ingine ya security, tuko na watu wetu wa security hapa. Ninataka kuwahimiza tafadhali, Kumekuwa na a lot of insecurity especially hapa chini, na kwa sababu yangu ni kufuatilia muhakikishe ya kwamba security iko timamu. Siwacha kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Wacheni kila mtu afanye kazi yake na afanye, kwa sababu tulipatiwa hizi kazi ili tuweze kuhudumia. Otherwise tungekuwa sisi wote ndio tunawakilisha, haingewezekana. Even the Bible says you will be chosen to represent the ones who don't have a voice. Si mumeona business community amesema I'm representing the voiceless. So we want, even for me, I'm representing the voiceless. Those who cannot be able to come out waongee. Kwa hivyo wacha tushirikiane na tuweze kufanya kazi pamoja. Engineer, watu wamekuwa hapa wakiandika mtandao, mrembo hapa hajatengeneza hii barabara, mrembo hajafanya hii barabara. Ningetaka uambie mheshimiwa anakuwaga na barabara zake, na yangu ukiona kama sijatengeneza, tafadhali piga simu, hata andika kwa mtandao, tutukane kabisa, ndio turudi tuweze, si ndio? Ndio tuamuke. Yangu mimi najua mko na MCA Mama Lilian, na Mama Lilian anajaribu. That is why mlimtuma aende wa represent county. Mama Lilian ndio ako responsible na feeder roads, na najua ametengeneza, si umesema hapa ametengeneza, na ninajua anafanya kazi ya kuhakikisha zimeletwa. So ni vizuri to differentiate between ile barabara ya national government ya hao watu na ile barabara za county government. Na tuko na gavana wetu. Kama mnataka, mnasikia pengine haijafanyika, that is the only time I can come in to represent you, niseme hizi feeder roads zinahitaji nini? Si zinahitaji kutengenezwa, lakini kwa sababu tuko na Mama Lilian na amejitolea na anajua anatengeneza, simwache feeder roads na yeye afanye, na mimi nifanye hizi za highway na nifanye zote zenye ziko under KeRRA. Si ni kweli? Ni vizuri niwaambie, kwa sababu sometimes hamwezi differentiate, kwa sababu nikikuja niweke pesa pale na county iweke totiate, si ni kweli? Yeah, because nikileta pesa na yeye alete, tumepoteza, na hiyo pesa ingekuja pengine iendelee na hii barabara ingine. Maneno ya bodaboda nimewasikia vile kumeenda pale, lakini mimi niliwaambia, unajua mimi si mtu wa kuficha. Nilisema vizuri sana, ile kitu tunataka peke yake haya ni accountant, kwa sababu hatuwezi msimamia, si ndio? Na engineer wake. Hizo zingine zote tulisema atuachie. So kama haiendi hivyo, si I will deal with it. Sasa nikifika hapa ndio ninasema contractor, uko na engineer, uko na supervisor, uko na, lakini maneno ya kazi ya mkono hapa usijaribu kutuimportia hapa, usijaribu, don't try, because mimi nitakwambia tu kweli maneno.